Ikumbukwe kwamba ligi kuu ya NBC Premier League katika nchi ya Tanzania inaweza kuendelea na michezo tofauti tofauti ambayo imekwisha kuanza na mpaka sasa hivi kila timu inajua mwenendo wake uko kwa namna gani. Lakini sasa kumeonekana kwamba kuna fitina tofauti tofauti au figisu figisu tofauti tofauti ambazo zinafanyika katika ligi hii ya NBC Premier League, na moja kati ya wasemaji wa timu kutokea hapa Tanzania nikimaanisha Ahmed Ally ambaye anaisemea timu ya Simba Sports Club ameweza kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye kama havikai sawa wala haviwezi kumpendezesha. Sasa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kueleza na kusikitishwa na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara, akidai kuwepo kwa fitina, ulaghai na mienendo isiyo ya kiungwana. Ahmed Ally amesema kuwa klabu ya Simba inakutana na changamoto kubwa zaidi inapokutana na timu pinzani tofauti na watani wao wa jadi Yanga, ambao kwa maoni yake kupata ushindi wa urahisi bila ushindani mkubwa. Sasa namkote hapo kwamba Dodoma Jiji jana kafungwa magoli mawili ya uongo, moja la offside na la pili la penati ya uongo, lakini kocha wao hajalalamika kuonewa wala kudhulumiwa. Zaidi amesema amestahili kufungwa. Rejea mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Baada ya sisi kufunga goli la penati la halali, alitoa mapovu kulaumu waamuzi. Yote haya ni kumaanisha watu kuwa tumedhulumu na kutaka kutia dosari kazi nzuri inayofanywa na klabu ya Simba msimu huu, alisema Ahmed Ally. Maneno ambayo alikuwa amesema. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba nimeyasema haya ili wana Simba tuone vita kubwa iliyo mbele yetu na namna gani wapinzani hawapendi kufungwa na sisi, lakini wanafurahi kufungwa na wengine. Ndiyo maana haishangazi kuona tunapata ushindi wa jasho na damu. Wale wanaosema tunashindana lakini tunashiriki roho si kwa sababu tu ya ubora, ni kwa sababu wapinzani wanaamua meno kupitiliza, na sisi tunapenda ushindani wa aina hiyo. Akahimiza kwamba mshikamano kueleza mechi zijazo. Ahmed Ally aliweza kuwataka wana Simba kushiriki na kupambana na nguvu kuhakikisha wanatimiza malengo yao kuelekea mechi zijazo. Wana Simba tunapaswa kuunganishwa nguvu kweli kweli, tupambane kwa nguvu sawa kuhakikisha tunahimizwa malengo yetu. Nguvu moja, ubaya ubwela, ndio ambayo alikuwa ameweza kuyaongea Ahmed Ally. Ni kuonyesha kwamba design fulani kama wapinzani wao mechi zao kama huwa zinakuwa nyepesi, hata yakitokea magoli ya kudhurumishwa, makocha wa timu pinzani hawawezi kuongea chochote wala kuweza kulalamika, wanatulia tu. Lakini timu hizo hizo pinzani zikicheza na Simba, likitokea goli lolote ambalo linakuwa halijakaa sawa, makocha wa timu pinzani wanapiga sana kelele na kuweza kubobaja kutokana na ushindi ambao unakuwa umepatikana. Anataka hili likae sawa na mechi ziweze kuendelea, lakini pia ligi kuu iweze kwenda sawa kabisa. Hii ni kweli kwa upande wako? Drop comment yako hapo tujue ukweli ni upi, lakini pia uongo ni upi. Like, comment na share katika sehemu mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma. Na uendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X. Lakini mimi unanipata kama Zildari kabisa.